Vigingi ndio hivyo.
Mm.
Na vigingi vya huu umma nini jamani? Ambao ndio qaima. Kila neema Allah ameisifia. Neema ya mali, aliyepewa mali na akaruzukiwa mali, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemtaka katika mali yake, wa fi amwalikum haqqun ma'lum, au sio?
Mm.
Lisailin wal mahrum, katika mali yenu nyinyi basi kuna haki maalum ipo ya Mola subhanahu wa ta'ala, mali ya Allah, wewe wa Allah, lakini pamoja na hiyo mali yako pia kuna haki maalum iko humo humo, lisailin wal mahrum.
Wal mahrum. Wal mahrum.
Kuna wale ambao shekhi wangu ukiwakuta hivi unawatazama unasema huyu kabla hajaniambia, lakini huyu ana shida. Kuna wale wanaoweza kuomba na kuna wale wasioweza kufanya, shekhi wangu.
Mm.
Leo kuna mtu ukitembea tu wewe kwa elimu yako na ufahamu wako aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtazama huyu mtu wajua huyu mtu kakwama, na mkwamo huu yawezekana akawa masikini duniani mpaka akhera.
Mm.
Hapa duniani akawa ni masikini na akhera pia akawa nini?
Maskini.
Akawa ni masikini. Ilmu pia twaichukua kama vile ilivyochukua na haji, yani mizaji sahaba. Sheikh Yusuf asema hamtaweza kupata istiqama hawa watu watatu, mashahidi hawa watatu, anasema na ulama, anasema ulama mashekhe hawataweza kuwa na istiqama juu ya huu ushahidi ambao Allah amesema, isipokuwa kana kwamba vile wanavyokwenda kuichukua ilmu. Leo tunakwenda kwa Sheikh Nur, tunakwenda kusoma, sio? Tumetoka sio? Tumefanya mashehe, si ndio hivyo jamani? Tunaelewana kidogo.
Mm.
Najua hapa mpo wajuzi.
Mm.
Tumetoka tunaenda kwa Sheikh, tunakaa, tunafungua kitabu tunapitia, anatupitisha katika kitabu, lakini tunatoka, tukishamaliza kutoka, tukishachukua ile faida, tunakuja na sisi tunaipeleka kwa wengine. Hivi ndio walivyokuwa sahaba,
Mm.
hivi ndio walivyokuwa ni jamani. Wao walikuwa wanaenda na haji sahaba ama mizaji sahaba, anakwenda anaichukua, alafu anatoka kama alivyotoka kwenda kuichukua, anatoka vile vile anakwenda kuwapelekea nini ulama na mashaka wetu katika kazi yetu ya dawa. Wanasema hii ndiyo zaka ya ilmu. Kama ilivyokuwa zaka ya mali, basi kutoka kwenda kuchukua ilmu, ukaja na wewe ukatoka kwenda kuifikisha ilmu, hii ndio zaka ya nini jamani?
Mm. Mm. Mm.
Zaka ya nini jamani? Zaka ya kuna zaka ya mali na zaka ya nini jamani?
Right.
Tusihesabu zaka ya mali peke yake, tukaisahau zaka ya ilmu.
Mm.
Umebeba Bukhari Sharif, si Bukhari Muslim, umechukua sijui vitabu gani vitabu gani, Siratul Mustaqim, umekusanya vitu kibao, au sio bwana? Unavyo. Zaka ya hivi ni nini? Hata ukimnunulia mwanamke dhahabu, ukamchukulia dhahabu zile dhahabu, anapendeza. Dhahabu si mapambo kwa mwanamke, si ndio hivyo?
Mm.
Lakini sheria yake mwanamke ili ayamiliki, unatakiwa kila baada ya muda wayatolea zaka yale ile dhahabu, waitolea zaka
Mm.
anayo. Leo sisi tuna elimu yetu katika kifua tumekusanya, si ndio hivyo? Elimu inakaa sehemu gani jamani?
Mm. Mm.
Bwana, hapa tunahifadhi, lakini sehemu kubwa ni wapi?
Mm.
Hapa tunaikusanya, lakini tukishaikusanya basi twaenda kuitoa. Kazi tunavyoitoa haimaanishi inaondoka yote, inazidi kuongezeka, inaongezeka, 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 inaongezeka. Elimu ziko nyingi, au sio? Kule kwetu sisi kutembea huko maeneo ya wakwe zangu Kondoa, wale wanasema kuna elimu jeuri.